Wa walimu kwangu imekuwa ni shida sana. Nimeondoa zaidi ya walimu karibia watano au sita, na shule ilikuwa inacheza kwenye nafasi ya namba 1, 2, 3. Sasa hivi tumeenda kwa wastani katika halmashauri ya Buchosa tumeenda kwa wa 15. Je, nipate majibu, tunaboresha au tunaharibu? Na kama kuna utaratibu na sheria, je, wanatumia vigezo gani ili ikiwezekana mimi niletee walimu wangu walioondoka wakafidishie pale kwa wale ambao wameshahamishwa. Naomba kuwasilisha.
Vigezo vinavyotumika hapa, kwanza ni idadi ya walimu wanaohitajika kwenda shule ile, lakini pia idadi ya walimu waliokuwepo kwenye shule X ambao watapunguzwa kwenda kufungua shule mpya. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili, aina ya masomo kwa sekondari ni tofauti na msingi. Sekondari walimu wana masomo yao. Kwa hiyo unaangalia unapokuwa unahamisha mwalimu, unaangalia kutoka shule X ina idadi ya walimu wangapi wa somo husika. Utakuta labda shule na walimu watatu wanne wa history. Kama ina walimu watatu wanne wa history, unaweza ukachomoa wawili ukaenda kuanzisha shule mpya. Hicho ni kigezo cha pili.
Siamini kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mwalimu anaweza akaomba kuhamia Karagwe akabadilishana na mwenzake, alafu akaja hapa, alafu akapelekwa sehemu nyingine, mkuu wa sekondari akawa hana taarifa. Hiyo sioni kama inaweza ni kweli. Yaani mkuu wa sekondari anataka kutusokota. Yaani jambo ambalo haliwezekani, lazima taarifa alikuwa nazo. Sasa ametoa pale watano, ana uhakika waliobaki pale wanatosha kuiendesha ile shule? Maana sisi malengo yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni watoto wafaulu. Sio nahamisha watoto wanafeli. Hiyo sio lengo la halmashauri yetu. Lengo letu sisi ni watoto wetu wafaulu. Kuhamisha kutoka hapa kwenda pale, sisi kama baraza tutakushika kwa uwajibikaji. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti nasema watoto wetu baada ya mkuu wa sekondari kuja, matokeo yao yanakuwa bora au yanaharibika? Ndio kipimo changu peke yake. Nilikuwa na afisa elimu wa sekondari mmoja hapa, alikuwa nani yule mfupi? Sangwa. Tulikuwa tumeanza kupanda juu. Sasa sitaki mtu akuturudisha nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa misingi hiyo, na nataka nimshauri afisa elimu sekondari aelewe kwamba sisi tunataka watoto wetu wasome na watoto wetu wafanye vizuri. Kwa hiyo jukumu tulilokupa naomba ulitimize. Hii Mheshimiwa madiwani, Buchosa ni ya kwetu. Tumeelewana? Hii Buchosa ni ya kwetu na watoto ni wa kwetu. Hatutakubali. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niseme kwamba afisa elimu sekondari atimize wajibu wake kwenye swala zima la elimu. Tofauti na hapo tutashindwa kufanya kazi. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.